Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena asubuhi ya leo ambayo Mungu ameiweka mbele yetu. Karibu kwenye kipindi cha Isemeshe Siku Yako ili Mungu apate kuibariki. Na leo uko na mimi mtumishi wa Mungu Noel David Nchango, na ninao ujumbe kwa ajili yako ambao unasema nguvu ya kufunga na katika uhalisia wake. Na nikuambie kwamba kwenye kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21, maandiko yanasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu wenyewe. Maandiko yanasema wazi, wakati Ezra alipotoka kwa mfalme wake akiwa anakwenda kujenga mji wa Yerusalemu, maandiko yanasema walipofika njiani wakabidi waingie kwenye kuomba na kufunga, na walikuwa wanafunga kwa ajili ya kuomba ulinzi. Nafikiri somo la mwanzoni nilikwambia kuna namna ya aina mbalimbali ya kufunga. Sio unafunga tu mradi umefunga, hapana, ila unafunga kwa sababu moja, Roho Mtakatifu amekuambia kufunga, lakini mbili, mazingira. Tunaona hapa ni mazingira. Ezra anawaambia mkutano tuingie kwenye kufunga. Sio kama Biblia isemi Roho wa Mungu, ila Roho wa Mungu alikuwepo. Ila Ezra akatafuta, akaangalia mazingira haya ni ya hatari zaidi. Unajua kuna wakati unapita kwenye jaribu ambalo linalemea moyo. Na sasa kama jaribu ambalo linalemea moyo, ili uweze kukabiliana naye na kushinda, maana yake kwamba unabidi uingie kwenye kufunga. Sasa hapo sio Roho Mtakatifu, ila ni wewe mwenyewe umeangalia ukubwa wa tatizo, ukubwa wa jambo, ukubwa wa vita, ukubwa wa namna. Ndio maana hata somo lililopita nilikwambia Yehoshafati aliingia kwenye maombi, sio kama Roho wa Mungu alisema, kutokana na ukubwa wa vita jinsi ambavyo ilivyokuwa, akaamuru kufunga. Na sio kama wewe ukiamuru kufunga kwamba ukisemesha kwamba nataka jambo kwamba Mungu atakabali, hapana, kwa sababu kufunga ni njia sahihi ya kumtafuta Mungu. Biblia inasema wakajinyenyekesha. Manake kufunga ni kujinyenyekesha, ni kuingia ndani zaidi katika revo ya kumtafuta Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamefunga kwa ajili ya ulinzi, maombi haya, mfungo huu ulikuwa kwa ajili ya ulinzi kwao, kwa watoto wao na mali zao, ili kunyoosha njia. Manake waliogopa kuvamiwa na vibaka, waliogopa kuvamiwa na majambazi, waliogopa kuvamiwa na wanyama wakali, wakiamini kwamba tunapofunga kuna kitu Mungu anaruhusu, kuna malaika. Manake mfungo huu walikuwa wanaomba jeshi la malaika la ulinzi liwalinde katika safari yao ili waweze kufika salama. Kuna watu ambao tunaamka tu asubuhi, na tunapoamka asubuhi tunaanza na majukumu yetu bila kumsihi Mungu kwamba atutangulie katika kila jambo ambalo tunalokwenda kulifanya katika siku hiyo, bila kumwambia Mungu. Sasa nini ambacho Ezra anatufundisha? Kwamba unapofunga manake ndipo njia zako zinapofanikiwa. Unapoomba ndipo njia zako zinapofanikiwa. Na wakati mwingine njia zako zimeshapinda tayari. Utajuaje kama zimeshapinda? Manake kila unalolifanya alileti matokeo. Kila unachokitenda akileti matokeo, yani akiwi kama wewe unavyotaka kiwe. Ile inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho njia zako zote zimeshapindwa. Na ili kuzinyosha, ili ziwe sawa, ndipo hapo sasa unahitaji uingie kwenye maombi au uingie kwenye kufunga, ili Mungu anyoshe njia zako, ili Mungu akupatie.
akupatie ulinzi au ili Mungu akufanikishe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 na ule mstari wa 20, asema tazama namtuma malaika mbele yako, usimtie atakaye kutangulia, uwe mwenye kumsikiliza, usimtie kisilani, maana huyo amelibeba jina langu liko ndani yake, na atakufanikisha katika njia zake, katika njia zako zote. Kwa hiyo kumbe Mungu huwa anaweka malaika kama Biblia inavyosema, wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri wanaelekea Kanaani, wakati wa usiku Mungu aliwatangulia kwa moto, kwa nguzo ya moto. Manake alikuwepo malaika mbele yao wakati wa usiku, wakati wa giza, ambaye ameibeba taa ya Mungu kwa ajili ya kuwamulikia. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 119, anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Sasa manake walikuwa wanaongozwa wakiwa wametanguliwa na malaika. Malaika amebeba taa ya Mungu, anawamulikia wana wa Israeli wanasafiri usiku. Na ikifika asubuhi, yule malaika ambaye ameibeba taa ya Mungu ananyamaza kimya. Maandiko anasema asubuhi, mchana wingu liliwafunika. Manake nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu ulikuwa unawafunika ili kufanikisha safari yao. Na tunatakiwa tutembee katika nguvu ya Mungu. Sasa unaipataje? Ni kwa kufunga. Kama Ezra, Biblia anasema wakajinyenyekesha kwa ajili ya kufunga, wakajinyenyekesha kwa ajili ya kuomba. Lakini twende mbele kidogo, tuangalie maandiko mengine ambayo yanatoka kwenye kitabu kile cha Yeremia 36. Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia 36, maandiko yanasema kwamba Yeremia 36 mstari wa 6, maandiko yanasema basi enenda wewe ukasome katika gombo la chuo ambacho ameandika ndani yake maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu, ukiyasoma katika masikio ya watu ndani ya nyumba ya Bwana siku ya kufunga. Pia utayasoma masikioni mwa watu wote wa Yuda watokao katika miji yao. Unaona, Biblia inasema Mungu anamwambia Yeremia, unapoenda kuyasoma maneno haya mbele ya wana wa Israeli, iwe ni siku ya kufunga, yaani pawepo na ibada ya kufunga, ili unaposoma ile nguvu ya uwepo wa Mungu iliyoambatana na kufunga, ndipo iwaweze kusikia. Na ndio maana unakuta mtu anayefunga mara nyingi huwa na hata akiongea kuna uwepo wa Mungu unamjaa mtu. Hata anapoombea kuna uwepo wa Mungu unamjaa mtu. Kwa nini? Ile nguvu, ule mfungo unakusanya nguvu ya kimungu. Kama nilivyokuambia kwamba kufunga ni kujinyenyekesha mbele ya Bwana, na ndio maana kuna kufunga kwa ajili tu ya kutubu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya ngapi? 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba wakifunga na kunyenyekesha mbele zangu, ndipo nitakaposikia. Kuna mfungo kwa ajili ya kutubu tu dhambi. Unapotubu dhambi kwa ajili ya kufunga, maanake unaingia kwenye toba ile halisi, kwenye ile toba ile ya ndani, na ili Mungu apate kurehemu, maanake unajutia kile kitu cha ndani, kama inavyosema kwenye kitabu kile cha Yoeli 2:12 mpaka 15, anasema nirudieni mimi kwa kufunga. Yoeli 2:12 15, nirudieni mimi kwa kufunga. Kwa hivyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, mlikuwa mmetenda dhambi, na kwa dhambi hiyo kwa maombi tu peke yake haiwezekaniki, ila kwa kufunga kuna kuwezekanika. Maana yake ni nyingi ni nini? Naweza nikasema kwamba mfungo ni zabiu ya mwili. Anasema itoeni miili yenu kuwa zabiu au ni sadaka ya mwili wako. Manake unapofunga kuna hali fulani ambayo ndani yako unaingia gharama kutesa mwili wako kwa ajili ya kurejea mbele za Bwana, au kwa ajili ya kumconvince Mungu aweze kukurehemu. Lakini unapofunga kwa habari ya matatizo tu ulio nayo, changamoto, majaribu au utumishi ulio nayo, manake pale unamshawishi Mungu Akubali maombi yako. Unapofunga manake unamshawishi Mungu akubali maombi yako. Ndio maana unaona akina Musa walikuwa wanaenda mlimani siku 40, wanaacha taifa la Israeli bondeni, wanapanda mlimani siku 40, wanakaa huko usiku na mchana kwa ajili ya kumshawishi tu Mungu ili aweze kukutana nao. Na wanakaa huko siku ya kwanza, siku ya pili. Mungu anapoona ile harufu ya damu ya mwili wa Musa, Mungu anasema kuna damu naisikia ambayo inatoka yenye maumivu, kuna harufu ya damu. Anaanza kuitafuta, anakuta Musa yuko kwenye kichaka, anakuta Musa yuko chini ya mwamba, anamsihi tu Bwana ili aweze kumtokea. Ndipo Mungu anapochukua hatua na kuanza kutokea na kuanza kuzungumza naye na kumpa majukumu na kumwambia kitu ambacho labda Musa yeye mwenyewe alikuwa anakitaka au Mungu anachokitaka atende. Kwa hivyo utakuta mfungo ni kumkonvinsi Mungu. Unapomkonvinsi Mungu, Mungu anakurudia, Mungu anakuatamia, Mungu anakupa wewe, anakupa nguvu zake, na kwa namna hiyo unaanza kutenda mambo makubwa na mazito usiyoyajua. Mimi nataka niseme kwamba nikwambie mtumishi wa Mungu ulioko mbele yako, wakati mwingine siku yako haiwezi kuwezekana kiakili, kiuwezo wa kibinadamu, hata kama umetoka kuomba, lakini haiwezi kuonekana. Na kuna unakuta mtu anakuambia biashara yangu ni ngumu, yani biashara yangu ni ngumu kweli kweli. Lakini ukiwa umetoka umejawa na nguvu za Mungu, ukiwa umetoka kwenye mfungo, ukimwekea tu mkono, kesho anarudi anasema haleluya, Bwana wako Mungu amenitendea ishara na miujiza. Kwa nini? Kwa sababu yule mtumishi alijinyenyekesha kwa kufunga, kwa ile nguvu ya kufunga na kuomba, Mungu akaruhusu ampe nguvu yake, na alipoweka tu mkono juu ya yule mfanya biashara, biashara akaenda kufunguka. Unakuta unaambia mambo yangu hayaendi, yani kila ninapopanga hiki hakiendi, tujaribu kufunga. Unakuta unasema yani mtumishi wa Mungu, yani najitahidi kuomba lakini vitu havifunguki, tujaribu kufunga. Na kama wewe ni muombaji lakini nguvu ya kufunga imekata, mimi nataka nikuambukize uwepo wa Mungu, upokee nguvu ya kufunga. Najua kuna mambo mengine hayawezekaniki pasipo kufunga na kuomba. Yesu alisema kuna mambo mengine hayawezekaniki. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 24 mstari wa sura ile ya 14 mstari wa 13, Biblia inasema wakafunga. Kwa hiyo utakuta neno kufunga limebeba Biblia kuanzia mwanzo hata Ufunuo. Kwa hiyo unakuta kufunga kunaleta nguvu, kuna kuongezea kipawa, kuna kuongezea imani, kuna kuongezea ujasiri. Kama somo lililopita nilisema Yehoshafati alifunga katika kuwasikia maadui zake wanakuja, akaingia kwenye kufunga kuongeza nguvu ya ujasiri. Na unapokuwa umefunga, unapotoka kwenye mfungo unakuwa bouncer wa kiroho. Kwa maana hiyo hata kila kinachosimama mbele yako una imani kwamba hakuna kitakachoshindikanika. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Nchango wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu lililoko Kimara Bonyokwa, na napenda niseme kwamba kama unapenda kufuatilia kipindi hiki au unapenda ushauri kutokea kwangu, maombi kutokea kwangu, basi nikupatie namba yangu ya simu ni 07 12 40 13 83. Na namba yangu nyingine tena 07 45 70 20. Mungu akubariki na uendelee kubarikiwa na kipindi hiki kila kunapoitwa leo. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.